Haya, hii ni Nakuru. Nakuru imewaka. Mnataka kusikia earthquake? Mnaijua? Itaanzia hapa Menengai. Weka mkono juu, zungusha, sema earthquake, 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 earthquake. Asante sana. Bwana Deputy President William Samoei Ruto ambaye ni kinara wetu kwa Kenya Kwanza, ndugu Rigathi, Madam Kihika na ndugu zangu na dada zangu wa kisiasa ambao wako hapa. Yangu yatakuwa machache sana sana sana, kwa sababu tuna ziara ya kuelekea upande wa Nyandarua kwa mikutano karibu tatu, na ningependa tupeane nafasi ya kutosha kwa Deputy President atuambie mambo machache. Neno langu la kwanza, mimi nataka tu niulize watu wa Nakuru, ikiwa Mudavadi amehama, Weta amehama, Mutua amehama, mjumbe wa Uhuru amehama, Kalonzo amehangaishwa amehama, Kingi kutoka Pwani amehama, wewe niambie, huyu jamaa wa kitandawili atapata wapi kura? Eh? Hata mwenyekiti wa Azimio mwenyewe ameanza kuonesha dalili za kuhama, kwa sababu sijui kama nyinyi mmeona, ametangaza kwamba hata yeye anaona kwamba hataki sasa kujitokeza kwa kampeni, anasema yule jamaa ajitetee. Sioni dango la pili. Mimi naomba tu dada yangu Susan, si tunataka kuwe gavana hapa, tunamtakia gavana. Sasa mimi nataka niambie Susan aongee aterere, aongee Mirembe, aongee Jamuge, aongee Misawa Uhuru, aongee Mbiamuno. Kila mtu hapa ni mtoto yako. We shika hii Nakuru, weka pamoja. Tunataka kura iwe ile ya ajabu, tunataka ushindi kwa raundi ya kwanza. Ya gavana iwe raundi ya kwanza, na ya president hiyo tunahesabu iwe round one. Round, round, round. Hatutaki yule jamaa apate nafasi ya kwenda kotini, ati anatafuta petition. Tunaelewana kabisa? Sasa la mwisho, la mwisho, la mwisho kabisa, we are Kenya Kwanza Alliance. Kenya Kwanza Alliance. Na mimi nataka niwasihi wale wa ANC, wale wa UDA, Chap Chap na kila mtu. Let us remember, wakati dunia walikuwa wakipigana the Second World War, there were the Allied forces. Kulikuwa na majeshi wa Amerika, kulikuwa na majeshi wa Ufaransa, kulikuwa na majeshi wa Uingereza na wengine ambao walikuwa wanapambana na wale wengine. Si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie, if you are in ANC, please remember, friendly fire can kill. If you are in UDA, friendly fire can kill. If you are in Maendeleo Chap Chap, friendly fire can kill. If you are in Ford Kenya, friendly fire can kill. Kwa hivyo sisi kama Kenya Kwanza Alliance, let us not have any friendly fire at this point. Let us be united because we don't want to kill Kenya Kwanza. Tumeelewana kabisa?
Hiyo ni point mzuri ama ni mbaya? Nipatie makofi. Asante sana, nimemaliza, sitaongeza hapo siku ya leo. Sasa I must give the honor to this governor to come and invite the deputy president. Asante.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Mheshimiwa Deputy President will come to introduce the members of parliament. Sawa sawa? Anakuja kuintroduce the members of parliament. Lakini kabla akuje, wacha nisimamishe, ana introduce the